Maji, nafurahi tena kupata nafasi tunaweza tukaendelea kuongea na kusikiliza kile kipindi chetu, mfululizo wetu wa masomo yanayoitwa Hakiuzwi. Je, unauzika? Pendekezo la biashara ya mali isiyohamishika. Kichwa cha somo cha leo kinaitwa pendekezo la biashara ya mali isiyohamishika. Mfalme Ahabu alikuwa tajiri, tena mtu tajiri sana katika wakati wake, akiwa mmiliki wa majumba mawili ya kifahari, yaani kule Samaria na jingine huko Yezreeli. Alikuwa na mamlaka mikononi mwake na utajiri wa taifa lote lilikuwa mikononi mwake. Lakini alitaka zaidi. Lakini alitaka zaidi. Sikiliza. Hata sisi binadamu tunaweza tukawa na kila kitu, lakini tukawa tunataka zaidi. Sikiliza, kama ilivyo kwa matajiri wengi wa leo, Ahabu alijua kutokana na uzoefu wake kwamba pesa hazileti furaha, kwa maana alikuwa mtu asiye na furaha kabisa. Siku moja mbaya, Ahabu ambaye inaonekana alikuwa amechoshwa na kila kitu, alikuwa akitazama nje kupitia dirisha lake kubwa la kifalme. Bila shaka alikuwa ametazama nje kupitia dirisha hili mara nyingi hapo awali, lakini siku hii ya leo ilikuwa siku tofauti. Ghafla kuna wazo fulani akawa amelipata. Akaangalia kwa makini, macho yake yaliyokuwa yakirandaranda yakaangukia kwenye shamba la mzabibu, shamba lililojaa rutuba na uzuri, shamba lililokuwa lina kijani limetulia, ambalo lilimilikiwa na mtu mmoja aliyeitwa Naboti. Ahabu akiwa na mawazo ya mwekezaji wa ardhi wa namna fulani, alikuja na wazo moja angavu sana, zuri, alilipenda. Alifikiria kuongeza shamba la mizabibu la Naboti kwenye orodha yake ya mashamba binafsi. Hebu tusome simulizi la Biblia katika waraka wa kwanza wa Wafalme 21 kuanzia mstari wa kwanza. Sura 21 mstari wa kwanza. Ikawa baada ya mambo hayo, Naboti Myezreeli alikuwa na shamba la mizabibu lililokuwa Yezreeli, karibu na nyumba ya Ahabu mfalme wa Samaria. Naye Ahabu akamwambia Naboti akisema, nipe shamba lako, nipe shamba lako ili liwe bustani yangu ya mboga, kwa sababu lipo karibu na nyumba yangu, nami nitakupa badala yake shamba la mizabibu lililo bora zaidi, au kama ukiona vema nitakupa thamani yake kwa fedha. Lakini kwa kushangaza, ili pendekezo lililokuja la Ahabu la mfalme wa Naboti lilionekana kuwa la haki kabisa. Hakumlazimisha wala kumwamuru Naboti kumpa shamba hilo. Ilikuwa ni ombi lenye heshima kubwa. Fikiria, mfalme amekuja kukuomba. Tazama bwana Naboti alikuwa akisema, nahitaji sana shamba lako, tena la mizabibu, na nitakupa dili mzuri kabisa kama mfalme wa nchi, tena tajiri. Nitahakikisha utapata ardhi bora zaidi yenye virutubisho zaidi. Mfalme hata alijitahidi kuelewa sababu zake vizuri kabisa za kulitaka shamba hilo, jambo ambalo wafalme wenye mamlaka makubwa wasingeona kufanya. Yaani sio tu kwamba aliomba kwa heshima, kwa upole, lakini aliendelea zaidi na akampatia na sababu na ufafanuzi. Sikiliza vizuri.
Alimwambia, nipe shamba lako la mizabibu kwa sababu kwanza nataka kulifanya kuwa bustani ya mboga. Pili, lipo karibu na nyumba yangu. Tatu, nitakupa shamba la mizabibu lililo bora zaidi. Na nne, kama utaona ni vyema, nitakupa thamani yake kwa fedha. Hivi wewe ungeitikiaje kama rais wa nchi anakuja kukuomba jambo fulani? Sikiliza. Naboti aliongea na akasema wazi kabisa. Akasema, sikiliza vizuri, Waraka wa kwanza wa Wafalme 21 mstari wa 3, Mungu apishie mbali nisije nikakupa urithi wa baba zangu. Yaani hakukata kona, moja kwa moja akamwambia hilo jambo haliwezekaniki. Halifanyi nini? Haliwezekaniki. Kumbe kulikuwa na kitu fulani hapa kilikuwa kinashangaza. Kuna jambo fulani hapa. Naboti angekubali kwa furaha ombi la Ahabu ambalo lilionekana kuwa la busara na lenye mvuto, na kama angekubali angelipongezwa na kulipwa na mfalme. Lakini kulikuwa na sababu tatu. Hebu tusiangalie vizuri. Kulikuwa na sababu tatu zilizoingilia kati, na ndio maana alikataa. Cha kwanza kabisa, utambulisho wake, yani branding kwa Kiingereza. Cha pili, urithi wa mababu zake. Cha tatu, uadilifu wake wa kiroho. Hivi vitu vitatu vilikuwa vinaendana moja kwa moja katika hili ombi, kukubali au kutokukubali. Na hizi ndizo sababu ambazo ziliufanya shamba hilo lisifai kuuzwa. Sikiliza, wakati tunaendelea katika mfululizo wetu, hakiuzwi. Sikiliza. Shamba la mizabibu lilihusiana na utambulisho wa Naboti kwa sababu mara nne katika kifungu cha waraka wa kwanza wa Wafalme sura 21, mmiliki wa shamba anatajwa kama nani? Naboti Myisraeli. Angalia hiyo vifungu pamoja na fungu la kwanza, la 6 pamoja na la 7 na la 15. Katika kifungu cha kwanza inafafanua utambulisho wa Naboti kama Myisraeli kwa kusema kwamba alikuwa na shamba la mizabibu lililokuwa wapi? Yezreeli. Sio tu hivyo, maelezo haya ni zaidi ya rejea kijiografia. Ni kwamba shamba la mizabibu lilikuwa limeunganishwa, yaani shamba lake lilikuwa limeunganishwa moja kwa moja na utambulisho wake. Yeye ni nani, alikokuwa akiishi na ardhi hiyo zilikuwa ni kitu kimoja. Kama angalichukua shamba hilo, Naboti angekosa utambulisho halali kama Myisraeli. Yaani kama mtu angeambiwa ukiliachia hilo shamba, basi hata kabila lako huko nyumbani hautatambulika tena. Na kama unavyojua, utambulisho hauwezi kununuliwa au kuuzwa kirahisi. Utambulisho ni moja ya mali kubwa hata ya makampuni za kibiashara, makanisa na watu binafsi. Sikiliza, ndio maana hata makampuni yako tayari kwenda kortini ukiamua kuchukua utambulisho wao. Na ndio watu binafsi watafanya chochote kulinda au kurejesha heshima ya majina yao. Na kwa upande mwingine, hii ndiyo sababu tunapaswa kuwa na mashaka kuhusu nia za mtu yeyote anayejaribu kuficha au kubadilisha utambulisho wa watu wa Mungu, wa kanisa. Lazima tuwe makini. Sikiliza, shamba la mizabibu la Naboti Myisraeli lilikuwa alama ya utambulisho. Kulikuwa na Naboti wengi Israeli, lakini kulikuwa na Naboti Myisraeli mmoja tu. Alikuwa Myisraeli kwa sababu Yezreeli ndiyo alikokuwa akiishi na ardhi aliyozaliwa nayo ilikuwa huko. Bila kumiliki ardhi hiyo huko Israeli, Naboti angekuwa ni mhamiaji.
Sio mtu wa pale tena au hata mtumwa. Lakini shamba la mizabibu lilionyesha zaidi ya utambulisho wa kibinafsi wa Naboti. Shamba la mizabibu lilihusiana na urithi wa mababu zake. Ardhi hiyo haikuwa mali yake kama mtu binafsi. Badala yake ilikuwa ni ardhi iliyokuwa imepitishwa na yeye kutoka kizazi hadi kizazi, na yeye alikuwa ni sehemu moja na alikuwa anaenda kumpatia mtu mwingine. Kwa hiyo Naboti anaelezea ardhi hiyo kama urithi. Labda ardhi hiyo iliandaliwa kwa mababu zake wakati Yoshua alipogawa ardhi kwa ahadi kwa kila kabila la Israeli na kisha kwa kila familia kutoka kwa kila kabila. Kama ilivyokuwa ardhi ya mababu zake, ndivyo itakavyokuwa ardhi ya vizazi vyake, wana vijana na mabinti wake watakaokuja baada yake. Sikiliza. Kwa maneno mengine, ilikuwa ni jambo lisilowezekana kwa Naboti kuuza shamba hilo. Haikuwa imetolewa tu kwake, bali kwa familia yake nzima, sio tu jamaa zake wa karibu, bali familia yake yote ilikuwa ni warithi wa lile shamba aliyokuwa analisimamia kwa vizazi vijayo. Na ndio maana anasema ni urithi wa baba zangu. Ilikuwa ni ardhi yenye thamani kubwa ya milele, ilikuwa ni hazina isiyoharibika. Ilikuwa kama ilivyokuwa takatifu na lazima ilindwe hata kwa gharama ya maisha ya mtu, kwa sababu alikuwa amepewa moja kwa moja na Mwenyezi Mungu. Na tukiangalia vizuri tunaona kwamba katika kesi ya Naboti, shamba la mizabibu lilikuwa ni imani ya baba zetu. Alielezea kama urithi wa baba zangu linamhusu vizazi vilivyopita na vizazi vijayo, na ni urithi wa milele kwake. Kwa hiyo tukiangalia vizuri tunaona hii ndiyo sababu tunapaswa kuwa waangalifu kwa watu wanaojaribu kubadilisha urithi wetu, watu wanaojaribu kubadilisha au kuuza ujumbe wetu kama kanisa, ujumbe wetu kama watu wa Mungu. Ujumbe wa malaika watatu sio kitu tunachoweza kuuzia watu wengine, au tukaamua kuanza kuchukua ujumbe mwingine tukaanza kuupachika pale. Ni ujumbe tumepewa kama watu wa Mungu, tuweze kuandaa ulimwengu kwa ajili ya Yesu kurejea. Sikiliza, huu wito tuliokuwa nao kama watu wa Mungu sio wa kuuza, na ni swali ni kwamba tunauzika. Lilimwalikilisha zaidi ya utambulisho wa kibinafsi na Nabot na zaidi ya urithi wake wa kifamilia. Lakini hatuishii hapo. Sehemu ya tano ni kwamba shamba la mizabibu lilikuwa na uhusiano wa pekee na uaminifu wake na Mungu. Tena katika mstari wa 3 tunasoma, Naboti akamwambia Ahabu, Bwana ananikataza nisipe urithi wa baba zangu kwako. Siwezi nikakupatia kwa sababu Mungu amenikataza. Sikiliza. Tena katika mstari wa 3 tunasoma, tunaendelea kuangalia kwamba Bwana mwenyewe alikuwa amekataza vikali aina hii ya biashara, na sheria ya Mungu ilikuwa katika hatari, na sheria hii haikuweza kubadilishwa. Ardhi aliyo nayo Naboti kwa shamba lake la mizabibu haikuwa kwa ajili yake tu. Ilikuwa ni jambo la hatari kuweza kufikiria tu kubadilisha, kwa sababu moja kwa moja ulikuwa ni kufikiria kwenda kinyume na kile Mungu alichokuwa amekisema na kukinena. Ardhi aliyo nayo Naboti kwa shamba lake la mizabibu haikuwa kwa ajili ya kuuza, kwa sababu ya uaminifu wake kwa Mungu. Uadilifu wa kiroho wa Naboti ulizuia kuuza mali hiyo. Rafiki, hata sisi tuna utambulisho, tuna wito na hatuwezi kumuuzia mtu mwingine. Uadilifu wa kiroho wa Naboti ulizuia kuuza mali hiyo. Je, una uadilifu wetu kama watu wa Mungu? Kuna vitu gani ndani ya maisha yetu hatuwezi kuviuza?
Na ili kutusaidia kuelewa alikotokea Naboth, jinsi anavyojiona familia yake na ardhi, tunaweza tukatazama katika Mambo ya Walawi. Katika Mambo ya Walawi pale sura ya 25, sura ya 25 mstari wa 13 mpaka 28, au Hesabu 27, Hesabu 27 mstari wa kwanza mpaka 11, na sura ya 36 mstari wa kwanza mpaka 13. Tazama, kutoka ardhi iliyotolewa na Mungu kwa familia inapaswa kuwa zawadi ya kudumu. Ndipo tunaona katika haya mafungu kwamba Mungu aliweka hii amri kwamba hizi ni zawadi kutoka kwa Mungu moja kwa moja za kudumu. Kwa mfano, fungu linasema Mambo ya Walawi 25 mstari wa 23 na 25, ardhi haitauzwa milele, kwa maana ardhi ni yangu, kwa kuwa ninyi ni wageni na wasafiri pamoja nami. Ikiwa ndugu yako atakuwa maskini na ameuza sehemu ya mali yake, na mmoja wa jamaa zake atakuja kuinunua, basi atainunua mali ile aliyoiuza ndugu yake. Kwa hiyo urithi wa watoto wa Israeli hautahamia kutoka kabila moja kwenda kabila lingine, kwa maana kila mmoja na watoto wa Israeli atashikilia urithi wa kabila la baba zake. Sikiliza, Mungu alikuwa ameweka hiyo amri ili kuhakikisha kwamba daima kila familia wawe na ardhi yao. Na ndiyo inasema kwenye Hesabu 36, kwa hiyo urithi wa watoto wa Israeli hautahamia kutoka kabila moja kwenda kabila lingine, kwa maana kila mmoja wa watoto wa Israeli atashikilia urithi wa kabila. Kwa maneno rahisi, mali katika ardhi ya kale ya Israeli haikuweza kuwa kitu cha kufanya biashara ya kuhamishwa kama mali ya biashara au soko la hisa. Sikiliza, umiliki wa ardhi, kulikuwa na sababu mbili za sheria kuhusu umiliki wa ardhi. Ni kwamba cha kwanza, Mungu kwa hekima yake ya kimungu aliweka mfumo huu ili kuzuia matajiri kujilimbikizia sehemu tofauti tofauti na kuhakikisha na kufanya mtumishi duni zaidi hakupaswa kupoteza haki zake za ardhi. Mali ingeweza kuhamishwa tu katika hali maalum, na hata katika hiyo hali hizo ardhi ilipaswa baada ya muda fulani, katika mwaka wa yubilei, ile ardhi ilipaswa kurudishwa. Ndio ulikuwa mfumo makini Mungu alikuwa amewekea watu wake. Na miongoni mwa mambo mengine, Mungu alitaka kulinda maskini na walio maskini kutoka kwa wakandarasi wasio waaminifu na wengineo. Sheria yake ilihakikisha kwamba kila familia kuanzia mfalme hadi chini ingeweza kushiriki ardhi. Na hii ndiyo maana Naboth, mwanaume mcha Mungu mwenye heshima kwa sheria ya Mungu, alikuwa na ujasiri wa kusimama dhidi ya mfalme kwa sababu sheria ya Mungu ilikuwa inamlinda na ilikuwa kwake ni muhimu zaidi kuliko neno la mfalme. Na Mungu alitaka kuhamasisha katika ufahamu wa watu wake kwamba yeye ndiye mmiliki mkuu wa ile ardhi. Sikiliza kwamba ana hati miliki ya kila kitu tulicho nacho. Sisi ni wapangaji au wasimamizi wa hii hali, wa hii ardhi. Na kama tutakuwa wasimamizi waaminifu, atatupa malipo ya tajiri siku moja. Kwa maneno mengine, ardhi au chochote tunachokimiliki leo ni malipo kidogo ya ufalme wa mbinguni uko mbele. Sikiliza, ni yeye ndiyo ametuandalia. Na kama hakuna mtu anayeweza kuchukua majumba aliyotuandalia kule mbinguni, vivyo hivyo hakuna mtu anayepaswa kuchukua ardhi yetu iliyoandaliwa kwetu na iliyokuwa imeandaliwa kwa ajili ya wana wa Israeli wa kipindi kile. Sikiliza, hivyo kwa Naboth kuuza shamba la mizabibu ingekuwa ni kudhalilisha zawadi takatifu ya Mungu. Shamba la mizabibu lilihusiana na uaminifu wake au uadilifu wake moja kwa moja wa kiroho. Na Mungu alikuwa ameiweka iliyo sheria iliyozuia kuuza, ilizingatia mamlaka ile ile Ya yule aliyesema amri 10, na amri 10 si mapendekezo au maombi, ilikuwa ni sheria. Na Bwana wetu mwenyewe alisema, msizani kwamba nalikuja kuteketeza sheria au manabii, sijakuja kuteketeza bali kutimiza. Kwa maana amini nawaambia, mpaka mbingu na dunia zipite, herufi moja au alama moja haitapita kutoka kwa sheria mpaka yote yatimizwe. Basi yeyote atakayevunja amri moja kati ya hizi ndogo na kufundisha watu hivyo, ataitwa mdogo katika ufalme wa mbinguni. Lakini yeyote atakayefanya na kufundisha, huyo ataitwa mkubwa katika ufalme wa mbinguni. Kama mnanipenda, Yesu aliendelea kusema, kama mnanipenda, ishike amri zangu. Kwa hiyo Naboti alikuwa ni mmoja wa watu waaminifu, wenye uadilifu, waliokuwa wanajua kile kilichokuwa ameambiwa na Mwenyezi Mungu. Je, tunafanya sheria kuwa bure kwa imani? Mungu apishe mbali. Naam, tunathibitisha sheria, basi tutafanya nini? Je, tutatenda dhambi kwa sababu hatupo chini ya sheria bali chini ya neema? Mungu apishe mbali. Haya mafungu tunaona mara kwa mara namna watu wa Mungu tunavyoambiwa tuitunze na kuishika zile amri. Na ndio maana inasema katika Ufunuo 14:12 inasema hii ndiyo subira ya watakatifu. Hawa ndio wanaoshika amri za Mungu na wana imani ya Yesu. Sikiliza rafiki, ni kitu gani kitakufanya wewe na mimi tusifike sehemu tukaanza kutokujali kile Mungu alichotuambia, tukauweka uadilifu wetu mbali na imani yetu? Kwa ungwana lakini kwa heshima. Hakika alikuwa na heshima katika jibu lake, lakini pia alikusudia alichosema. Hakukuwa na nafasi ya kutafuta njia nyingine au mazungumzo. Ardhi ile Naboti aliyokuwa ameipewa haikuwa kwa ajili ya kuuza. Tunaweza kuwa na uhakika kwamba kama mfalme alitoa sababu nne kwa nini alihitaji ardhi hiyo, Naboti pia alirudia idadi ile ile ya mara kwa nini haikuwa kwa ajili ya kuuza. Hebu tuifikirie mara moja ni maongezi ya namna gani yalikuwa yanatokea pale. Huku mfalme Ahabu anasema, Bwana Naboti, nahitaji shamba hili la mizabibu. Na Naboti anamjibu tu, anamwambia pole rais, halipo kwa ajili ya kuuza. Na Ahabu anaendelea anasema, Bwana Naboti, kama unavyojua shamba la mizabibu liko karibu na nyumba yangu, na kwa sababu za kimavazi, za mandhari na usalama wa taifa, ninatamani ili shamba liwe upande huu ili kuwe na usalama zaidi kwa ajili ya ufalme wangu. Nahitaji kulinunua au kukuhamisha. Na Naboti akarudia tu na kumwambia, Mheshimiwa Rais, pole sana bwana, siwezi kubadilisha uhuru wangu wa kiraia, haki yangu ya kikatiba au imani zangu za kidini kwa jina la usalama wa taifa. Hii ndiyo sababu ardhi hii haiko kwa ajili ya mauzo. Na labda Ahabu akaendelea akasema, vema bwana Naboti, vipi ikiwa nitabadilishana nayo kwa ardhi bora popote katika ufalme huu au hata hapa Israeli? Huna chochote cha kupoteza ila kila kitu cha kupata na kufaidika. Ila Naboti alirudia tena na kumwambia tu kwa upole, Mfalme, rais, pole sana, lakini ardhi hii maalum haiko kwa ajili ya mauzo. Na Ahabu labda aliendelea asema, sawa bwana Naboti, nitakulipa pesa, tena kupatia ofa bora zaidi ili ufaidike, bei ya haki, chochote unachotaka. Lakini Naboti alirudia tena na kusema, rais, pole kwa kukosea furaha na kukunyima amani, lakini sitaki kutoa hisia kwamba kushindwa kwangu kukupa ardhi ni dhihaka kwako kama mtu au kwa ofisi yako. Sivyo kabisa bwana. Sababu siwezi kuuza ni kwa sababu nimeshindwa na sheria ya Mungu Mwenyezi. Maswala ni zaidi ya mali ya ardhi. Hili swala ni zaidi, ni kuhusu uaminifu wa Mungu na uadilifu wa kiroho. Na ukiangalia vizuri, na akaendelea kumweleza vizuri kwa maneno mengine rais, Ardhi hii ya urithi si kwa ajili ya kuuza, sio kwa ajili ya mauzo, yaani haiuziki. Ardhi hii ni ya urithi, na nikiamua kuiuza ni moja kwa moja ninauza utambulisho wangu, ninauza urithi wangu, na ninauza uadilifu wangu. Naboth ni mmoja wa mashujaa wasioimbwa katika Biblia. Alikuwa ni mwaminifu kwa Mungu hata kama ilibidi kusema hapana kwa mfalme asiye mwaminifu. Rafiki, alikuwa atamtii Mungu badala ya mwanadamu. Alikuwa yuko tayari, na sisi tunahitaji kumwangalia Naboth na kuchukua mfano. Alikuwa atamtii Mungu badala ya wanadamu. Wanaume na wanawake ambao hawatauza ukweli kwa kipande cha mkate. Wanaume na wanawake ambao hawatabadilisha na kuruhusu injili ya milele tuliyopewa, wa ujumbe wa malaika watatu kwa umaarufu, ambao hawatabadilishana ukweli wa Biblia kwa usahihi wa kisiasa. Naboth alikuwa mmoja ambaye hangeweza kununuliwa wala kuuzwa. Ni kitu gani rafiki kitakufanya wewe na mimi tufike sehemu tuuze uadilifu wetu, tuuze urithi wetu, tuuze utambulisho wetu kama watu wa Mungu kwa kile tulichopewa? Ndugu mtazamaji, unapoendelea kusikiliza na kufuatilia huu mfululizo, natamani kukualika tuendelee kujifunza zaidi, tukijaribu kuelewa maana ya hakiuziki. Na je, katika maisha yetu ya kiimani ni vitu gani haviuziki, huku tukiendelea kukifuatilia vizuri zaidi na kwa kina zaidi hiki kisa cha Naboth. Angali tunaendelea kutafakari, natamani tupate ombi. Baba yetu wa mbinguni, tuna urithi wewe umetupatia, tuna injili ya milele umetupatia, tuna utambulisho wewe umetupatia. Ni kitu gani kinaweza kikatutenganisha na zawadi ya pekee uliyotupatia kama watu wa Mungu? Ninaomba siku ya leo iwe siku ya amani kwetu, kwa sababu tutaamua kukutii wewe kuliko mwanadamu. Pale tutapohitajika tuweze kusimama imara na thabiti. Tunaomba kwa jina la Yesu Mwokozi wetu, amina.
Tumesikia mbiu